A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji katika chaneli hii ya Turiyu TV pamoja na watazamaji nyote kwa ujumla, ama katika siku hii ya leo insha Allah twende tukajifunze namna gani ya kuweza kujibalance usiweze kusahau, uondoshe kabisa usahaulifu katika akili yako, lakini pia vile vile kupata habari za siri ambazo wewe pengine usingezijua katika nyakati za kawaida. Nikiwa na maana kwamba unaweza ukaota kitu kikawa kweli, ukaona kitu usingizini na ukapata, yani kwa kifupi tu kupata habari yoyote ile ambayo unatamani kuipata hata kama hauko karibu na habari hiyo. Na jambo lingine la tatu ni kupata hisia ya jambo. Unaweza ukawa umekaa sehemu alafu ukahisi tu hii sehemu sio salama, na kitendo cha kunyanyuka na kuondoka, na ukasikia uko nyuma kumetokea hatari sehemu ulipokuwa umekaa, pengine ungeweza kudhurika ungekuwepo. Haya yote na yote yanapatikana katika jina moja ambalo si lingine bali ni Al-Muhaimin. Al-Muhaimin. Al-Muhaimin ndilo jina ambalo linakwenda kututengenezea mazingira ya sisi kuto kuweza kusahau sahau, lakini pia linakwenda kututengenezea mazingira ya kutusababishia tuweze kupata ndoto za kweli na ndoto za matukio ya kweli, lakini pia linakwenda kutusababishia kuweza kupata hisia za kweli sehemu yoyote katika jambo lolote ambalo pengine linataka kukuletea madhara. Hiyo Al-Muhaimin inakuhusu. Labda nikupe tukio dogo ambalo liliwahi kunitokea mimi katika mji wa Nairobi. Niliwahi kwenda Nairobi alafu nikawa nasafiri kwenda katika mji mmoja unaitwa Kisii. Kwa hiyo kuna zile haisi zile. Nimekwenda kupanda pale ili niende Kisii baadaye. Nimekaa pale katika ile gari nasubiri ijae ili tuondoke, lakini mwisho wa siku akili yangu ikawa inakataa. Yaani akili yangu inaniambia leo nisisafiri, leo nisisafiri. Kila nikikaa nikifikiria naambiwa na akili leo usisafiri. Mwisho wa siku nikajiona mzito, nikashuka katika ile gari. Nikamwambia kondakta, bana, mimi sisafiri, nimegairi, nimepata dharura. Na wakati gari ndio ilikuwa inaelekea kujaa, lakini pia kulikuwa kuna abiria ambao kama watatu wameshajitokeza. Gari imebakisha siti moja na abiria nyuma wako watatu. Kwa hiyo ilikuwa mimi kuachia ile gari kuingia wale abiria ilikuwa ni jambo la kawaida tu, kushuka mimi wakaingia wao, haikuwa na shida sana. Kwa hiyo nikashuka mimi wakaingia wale abiria wengine, gari ikaondoka. Gari ilivyoondoka nimekaa kama dakika 7 hivi ili niondoke sasa, hamu tena inanijia ya kusafiri. Nikasema mbona kama akili yangu ilikataa kusafiri, sasa hivi nataka nisafiri. Nikasema potelea pote, acha tu niingie kwenye gari inayofuata. Nikaingia kwenye gari inayofuata. Mpaka yule kondakta akanistaajabia, mbona umeshuka kwenye ile afu unaingia huku? Nikamwambia tu moyo tu umekataa tu basi, lakini haki saizi kama vile akili sasa inataka kusafiri tena. Huyu kondakta mwingine akaniambia usije ukafanya kama ulivyofanya kule. Nikamwambia hapana. Basi nikaingia kwenye gari nikatulia. Baada ya hapo gari ikajaza, tukaondoka zetu. Huwezi kuamini tumefika mbele katika ile mibonde. Ukiwa unaenda Kisii kuna mabonde makubwa sana. Tumefika mbele kule tukakuta gari ile imetumbukia kwenye bonde na wale watu wote wamekufa katika ile gari.
Hakuna aliyebaki hata mmoja. Sasa hizi ni hisia tu, wala sio ndoto. Sikuweza kuoteshwa ndoto, zilikuwa ni hisia tu. Lakini nini ambacho kinakusababishia hisia zote hizi? Ni Almuhaimin. Hii ndiyo siri ya jina kubwa kabisa tukufu, ambapo ukilitumia litakwenda kukutengenezea mazito kama haya. Almuhaimin uzito wake ni 145. Tukichukua neno mu tunapata 40, he ni 5, ye ni 10, mimu ni 40, nun ni 50, jumla 145. Lakini pia jina hili limetajwa katika Qur'ani katika sura ya 59 aya nambari 23, pale Mwenyezi Mungu aliposema huwallahu alladhi la ilaha illa huwa almalik alquddus assalam almu'min almuhaimin. Hapo katika muhaimin ndipo tunalipata jina hili tunalolizungumza hivi sasa. Sasa jina hili basi yoyote ambaye atakayelitumia litakwenda kumuondoshea kuwa ni mwenye kusahau sahau sana. Mfano, ukilichukua jina hili ukalisoma ya Muhaimin, ya Muhaimin mara idadi yake. Hapa tukizungumzia idadi yake tunamaanisha 145 kama uzito wa jina hili. Soma ya Muhaimin mara 145, basi utakuwa umetengeneza kitu kikubwa sana sana sana. Almuhaimin, ya Muhaimin mara 145, soma kila baada ya swala, na ukimaliza kusoma mara 145 mswalie Mtume mara 11 na ufanye istighfar, yani astaghfirullah mara 11. Basi ama kweli umefaulu katika swala la kuondosha usahaulifu. Maana yake utakuwa una kumbukumbu nzuri kabisa, na jina hili litapendeza sana walitumie wanafunzi, watoto wanaosoma chuo, wanaosoma shule yoyote. Wanafunzi someni sana jina hili. Wazazi chukueni jina hili, wapelekeeni watoto wenu wawe wanalisoma mara 145. Wallahi mtawafurahia na mtawapenda kwa fahamu zao na kumbukumbu zao zitakapojaa katika miili yao. Lakini jina hili Almuhaimin litakufaa tena katika kukuletea ndoto za kweli. Unalifanyaje? Njia ni hiyo hiyo, kila baada ya swala soma ya Muhaimin mara 145, kisha mswalie Mtume mara 11, kisha fanya astaghfirullah mara 11, na kuhakikishia itakwenda kukujengea ndoto za kweli. Utakuwa kila unachokiota basi ndicho kinachotokea. Alhamdulillah, matukio yako wewe utakuwa unayaona katika ndoto tu. Jambo lingine, hisia za kweli. Mfumo wa kuisoma ya Muhaimin ni huo huo. Soma ya Muhaimin mara 145, mswalie Mtume Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasallim mara 11, kisha ufanye istighfari mara 11, astaghfirullah astaghfirullah mara 11. Basi bila ya shaka utakwenda kuondosha, utakuwa na hisia. Yaani unaweza ukakaa tu ukahisi hapa kama vile kuna mdudu mbaya. Ukichoropoka tu kidogo utashangaa mara nyoka katokea, pengine angekugonga. Yaani hisia zako zitakuwa kali, na hata kama mtu anakueleza jambo, hisia zako zikikutuma tu kwamba huyu ananidanganya, na ni kweli anakudanganya. Lakini hisia zako zikikutuma hichi anachokisema ni cha kweli, na kweli anakuwa kweli. Yote haya utayapata kwa kudumu kusoma ya Muhaimin mara 145 kila kipindi cha swala. Inshallah, kufikia hapo leo sitaki kukuletea mambo mengi sana, naomba uridhike na hicho ambacho nimekufundisha wakati huu. Hatuhitaji kuwa na mambo mengi zaidi ya mafunzo. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji faida hizi kwa mapana na marefu, tunaomba aweze kuzipata kupitia kitabu chetu ambacho tunacho, tumekuletea. Kitabu hichi kinatoka kwa sadaka ya shilingi 15,000, na sadaka hii inakuwa ni kama vile sadaka tu Ni sadaka tu ya ni sadaka ya bando internet kwa ajili ya kujiungia na kuendelea kufanya madarasa mbalimbali insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba nafikiri utakuwa umenielewa, na kitabu chetu tunakitoa kwa njia za PDF, yani WhatsApp. Kwa anayekitaka atatuona katika WhatsApp yetu na tutampatia kitabu chetu insha Allah. Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Ustaz Muhammad Kundia Aturiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.